Na kubwa zaidi kwa serikali hii ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais amesisitiza asingependa kuona michakato inachukua muda mrefu. Tuweze kuchakata shughuli zetu kwa muda mfupi, miradi iweze kufanyiwa usanifu kwa muda mfupi na utekelezaji uanze mara moja. Swala la msingi ni end point. End point yetu ni kuona kwamba maji yanamfikia mlaji wa mwisho kwa wakati. Ninaamini tukiweza kufanya, kusikilizana na kuweza kupendana, tukiweza kusaidiana kuona kwamba kila mmoja anatimiza majukumu yake, tutafikia mbali na wakati fulani tukavuka hata yale malengo yetu.
Sisi hatutokuwa kikwazo. Niwaombe sana watumishi wetu, watendaji wetu wakuu, nanyi msiwe kikwazo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tusikwazane, twendeni tukajitoe, twendeni tukajitume, twendeni tukamsaidie rais wetu, twendeni tukawasaidie Watanzania kuhakikisha kwamba wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Na niwaombe sana ndugu zangu, msituwekee class kwamba huyu agizo hili ndo linatekelezwa kwa sababu amezungumza waziri, eti huyu naibu waziri. Sisi wote viongozi, naomba mumpe ushirikiano sana. Amezungumza katibu mkuu, tutekeleze. Akizungumza naibu katibu mkuu, tutekeleze. Sisi ndio viongozi wenu. Sisi tutakuwa na mshikamano mkubwa kabisa, na nyinyi tunaomba ndugu zetu muwe na mshikamano mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunaisaidia sekta hiyo ya maji. Lakini kiuhalisia wala sina mashaka na nyinyi, ila tu kikubwa tuendane na spidi sasa ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Twendeni mchaka mchaka. Yapo maeneo mimi yani nimejisikia mpaka vibaya kama kiongozi, naomba niseme. Yani mtu akisikia eti naibu waziri au waziri anakuja, basi inakuwa kama laana. Yani mtu anaogopa. Hapana jamani, sisi hatupo kwa ajili ya kuja kumfukuza mtu, naomba tuelewane kwanza. Yani hatuja kuja huko unaona tunakuja kufanya ziara ili tuje kuleta purukushani purukushani. Hamna, mimi wala sina utamaduni huo. Kubwa tu niwaombe sana. Niwaombe sana, na mna bahati. Yaani sisi hapa tulopatikana ni vijana tunafikika pamoja na uongozi wetu waziri nini, lakini ipo namna nzuri. Mimi sio kama maeneo yote napatia, yapo ninaokosea, lakini ipo namna nzuri sana ya kuniambia mkuu, hapa mbona kama hatuendi vizuri. Sinaambia bwana wewe bwana, tutagombana. Ipo namna nzuri tu, nitawapa mfano. Zamani unakuta baba amekaa vibaya, kwa mtoto mstaarabu atakwambia baba, mama anakuita chakula tayari. Baba unanyanyuka unakwenda, lakini ukienda kule nyumbani mama anakwambia mbona sijakuita, lakini akirudi kashakaa vizuri. Ipo namna nzuri tu. Kwa hiyo ninachosema maana yangu ni nini? Kwanza msituogope, tushaurini vizuri. Nyinyi ndio wataalamu, hatuna wataalamu wengine. Lazima tukubaliane katika hili. Yaani tunapozungumza Wizara ya Maji, nyinyi ndio wizara au sisi ndio wizara, na nyinyi ndio wataalamu wa msingi kabisa. La kwanza, sisi viongozi wenu tushaurini vizuri. Yaani ule ushauri ambao unamshauri kiongozi wako, lazima wewe mwenyewe kwanza useme hichi ninachokimshauri kiongozi wangu ni sahihi? Yaani taaluma yangu ndivyo inavyonituma hivyo? Na wahakikishia wizara yetu itakwenda mbali sana.